Mwanantala Update. Mwanantala Update.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amechangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino Ikulu akiwa katika kanisa la Katoliki lililoko Ikulu Chamwino jijini Dodoma, na kuwataka wananchi kuzidi kutoa mchango ili kufanikisha ujenzi wa msikiti huo.
Mungu Baba Mwenyezi, mbele yako ni mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tunakushukuru wewe Mwenyezi kwa uwepo wake duniani. Pia tunakushukuru kwa kumjalia vipaji vingi, uwezo mkubwa, muono mkubwa na ubunifu wa hali ya juu.
Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu, na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika. Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Ehe, mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani.
Sipendi sana kusifia viongozi wa siasa kwa kawaida, lakini leo niwasifie tu. Kwa kweli awamu ya 5 wamewajibika. Kweli uongo? Walisema watafanya, wamefanya mengi. Tuwapongeze, haki yao. Sasa tunataka watu wa namna hiyo watakaoendeleza hilo gurudumu kwa sampuli hiyo. Tumeshaonyeshwa njia, dira tunayo, Swala la kufuata njia. Na mwisho, awe ni mtu ambaye anajiamini, haende kwa waganga wa kienyeji Kupiga bao na kupewa madawa ya kishenzi ili ashinde. Ukifanya hivyo maana yake hufai. Umeshajiona hufai. Unatafuta nguvu ya ziada ambayo kwanza ni wale wanakupa takataka, hawana lolote. Utakula takataka na utashindwa. Pamoja na hilo, ukiona mtu anatoa rushwa, akikupa rushwa mtu, ujue hafai. Unajua kwa nini? Moja ni kwamba haamini kwamba anaweza bila kutoa kuhonga, si ndio maana yake? Lakini mbaya zaidi, la pili ambalo ni mbaya kabisa, akikupa sahani ya pilao ili umpigie kura, thamani yako wewe ni ile sahani ya pilao. Ndio maana yake amekushusha mpaka anakufanya wewe sahani ya pilao, alafu unakubali. Au anakufanya wewe thamani yako ni chupa ya bia, alafu unakubali. Jamani, sawa hiyo? Basi naomba sana tusinunuliwe kwa vitu vya hovyo, badala yake tutazame sera na uwezo wa mtu.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.